Tuzahora tumushima
Tugushima Uhoraho. Haleluya.
Tuvuga
Kumwambia Bwana anaweza. Mwambie Bwana anaweza. Bwana anafungua, yeye anaponya, anabariki. Haleluya. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza, unajibu, unajibu, unajibu Bwana. Unajibu, unajibu. Ndiyo Bwana, unajibu maombi ya walioweko. Ee Mtakatifu, Mtakatifu. Baba, tunainua mikono yetu patakatifu pako Bwana, ili tukusifu Mungu wa mbinguni. Nani aliye kama na wewe Mungu wetu? Oh, unayo mamlaka ya kufungua vilivyofungwa katika ulimwengu wa siri. Unayo mamlaka Bwana. Haleluya. Karibu Yesu. Baba, tunakuletea mahitaji yetu mbele zako. Haleluya. Yesu. Paza sauti yako, mwambie Bwana anaweza. Mwambie Bwana anaweza. Mwambie Bwana anaweza. Ni mchana wa kualika Bwana. Ni mchana wa kumwambia Bwana, tunakuja kwako na mahitaji yetu. Tunakuja mbele zako Yesu. Uweze kuwa msaada, uweze kuwa jibu, uweze kuwa ufunguo Baba wa mambo yetu, wa maisha yetu. Mwambie Bwana anaweza. Tunaendelea kualika mikononi mwako, tunaendelea kuwasogeza mikononi kwako, tunaendelea kualika mamlaka kutoka kwako Baba. Endelea kutenda kazi pamoja na taifa lako, pamoja na watoto wako Bwana, tukiharibu kila uweza wote uliojiunga katika yako Bwana, katika jina la Yesu. Mipango yote ya kuzimu na ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuita Mungu wetu. Baba, unaweza yote, unatupigania yale tusiyoweza Bwana, unatushindia kwa yale mambo ambayo tunashindwa, tunakuita Mfalme. Onekana kwa wagonjwa Baba, tenda muujiza, tenda ishara, walio wagonjwa kati yetu wakutane na muujiza yako, wakutane na ishara yako ya uponyaji. Baba, endelea kugusa, endelea kutembea tembea ndani ya nyumba zetu, ndani ya familia zetu, walio wagonjwa na wadhaifu Bwana waguse. Mzee Yakobo mikononi mwako, Mama Rosa mikononi mwako, Yesu watendee mema. Mzee wa Thabiti mikononi mwako Baba, tunawaleta mbele zako Yesu, waamuzi wa mbingu zote. Baba, mkono wako wa kuume, mkono wako wa rehema, mkono wako wa fadhili Bwana, waguse na kuwatendea tena mema, waweze kurudi kwako. Maana unatupenda katika jina la Yesu. Shinda vitu vyote vinavyoinuka kwao, vipate kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuita Bwana wa mbinguni, keti mikononi Bwana, keti tawala, keti miliki, keti na uponyaji, keti na nguvu na mikono yako Bwana. Baba wa mbinguni unayeleta amani, wewe ni Jehova Shalom, acha uonekane Baba wa mbinguni, tuinue, Mbingu zitutandie hema, mbingu zitulinde, mbingu zitutunze, mbingu zituokoe, mbingu zitufunike kwa kila hali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunabakia kila nguvu zote za giza, hewa ya distraction, antene parabolika yote ulimwengu wa giza, yote tunabakia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hewa za kuiba neno, yote tunaharibu, yote ya angani tunateketeza, tunabomoa, tunateketeza katika jina la Yesu. Ninalika moto kutoka mbingu, ninalika ile moto wa mbingu, acha mbingu zishuke, nguvu za kimbingu zifanye kazi mahali hapa katika jina la Yesu. Waliyekuja wagonjwa waone mkono wako, waliyekuja na shida waone mkono wako, waliyekuja na maproblema yoyote Bwana, acha waone mkono wako, waone neema yako, neema yako kwa wale wenye kunyenyekea. Yesu, simama, onekana na kutawala. Bwana, tunalika presence yako, tunalika presence yako, usingetupitia bure Bwana, bali Mungu tukumbuke katika neema ya mbingu, katika jina la Yesu Kristo. Tuanze na wewe na kumaliza nawe tena, maana ulisema ya kwanza, ulisema ya kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Tupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Neema hiyo tunakuomba utukumbuke katika ufalme wa mbingu. Tuondolee Bwana kila ukuta wote ambao inatutenga na wewe. Acha Mungu onekane, ondoa kila takataka, ondoa kila makunyanzi, ondoa kila vizuizi katika njia zetu za kwenda mbingu. Bwana onekana, oh mfalme wa amani, tazama katika njia nyembamba ni wachache Bwana Mtakatifu, ala kila njia pana ni wengi ambao wanasongana, ni wengi ambao wanapigana na kusema nipishe nipite, lakini ona njia zako, ona njia yako pungukia katika hali ya masaibu, kwenda kuwawezesha, kwenda kuwatia tena nguvu, uwavike silaha zako, wapate kusimama, wapate kuongoza tena kundi, wapate kuongoza Baba. Oh Yesu Mtakatifu, bila uongozi wa Roho Mtakatifu, bila nguvu za kimungu ndani mwao Baba, tazama wawezi kitu. Tunaomba msaada, tunaomba nguvu za kimbingu zishuke ndani mwao, uwavike silaha takatifu siku zote, wakeshe Bwana na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana kazi hii si ya mwanadamu, kazi hii ni yako mwenyewe, ujitumikie na kujinyang'anyia utukufu kwa uwezo na mamlaka wa jina lako takatifu. Jina lipite majina yote, tukuomba hivyo. Amina. Asante.
Bwana, tunaendelea kusema asante kwa wema wako. Mungu mwingine, tumeendelea kuona presence yako, tumeendelea kuona nguvu na uweza kutoka kwako zikitawala. Ninaomba nguvu hizo ziendelee kudhihirika ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana pasipo nguvu na mamlaka na uwezo unao kwako hatuweza kushindana na huyu adui. Ndio maana tunaziomba nguvu hizo, ndio maana tunaomba mamlaka hayo, ndio maana tunaomba yatawale na yazirike katika maisha ya kila mmoja, maana hili ni jeshi kubwa uliloliita na ukaliweka mahali hapa ili liweze kugandamiza, ili liweze kuangamiza, ili liweze kusambaratisha kazi zote za ule muovu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea kuomba Bwana ujidhihirishe na ujitukuze. Tembea ndani ya nyumba za ndugu zetu wale walio wadhaifu katika jina la Yesu, maana maandiko yanasema kazi iliyokuleta Yesu ni kufungua wale wote waliokuwa wamefungwa, ni kutangaza uhuru kwa wale wote waliokuwa wamefungwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uhuru, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu aliye hai waliofungwa tayari na pepo za mauti, tunabomoa, tunaangamiza, tunateketeza katika jina la Yesu. Waliotegwa na maksida tunayavunja, tunaangamiza.
Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hii kalenda imefanywa kuzimu, tunaipangua, tunaipangua, tunaisambaratisha, tunaisambaratisha katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Hivi vikao vya kichawi viko nafanywa usiku na mchana, kuteka taifa lako mateka, kuwarudisha walio wengi nyuma, kuwazofisha katika hali ya kiroho. Tunasambaratisha, tunaviteka mateka, tunaviangamiza katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Hizi hewa za magonjwa ambazo zimeshambulia wapendwa, katika jina la Yesu tunaziapisha katika mamlaka na uwezo uliotupa. Toka katika jina la Yesu, potea na muondoke katika jina la Yesu. Naalika moto wako Bwana, naalika moto wako Bwana katika nyumba hizi zilizo wagonjwa, kwenye vitanda hivyo, kwenye kiti hizo, mahali wanapokaa Bwana, moto wako Bwana, moto wako acha waje kuteketeza, waje kuchoma na kuangamiza katika jina la Yesu. Pokea miujiza mahali kuliko, pokea miujiza mahali muliko katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuwa wametangaziwa kufa katika hali ya ulimwengu wa roho ya giza, tunawatangazia kuwa hai katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana uko pamoja nasi, hautatupungukia na hautatuacha. Umeniambia nikiwa upande wenu, ni nani tena atakuwa adui wenu? Katika jina la Yesu Kristo, adui zetu wote tumewateka na kuwaweka chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tegemeza kanisa lako Bwana, ulitie nguvu, shindana na wanaoshindana na huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Maana mwenyewe umesema na milango ya kuzimu haitaweza kuwashinda katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kazi ni wewe umeanza na ni wewe utaimaliza siku taifa hili litakapokulaki mawinguni. Tunashukuru maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.